Siku hii ya leo ya sala na kufunga na kukaa kwa siku nzima mbele ya Yesu wa Ekaristi ni kumwomba atuvute kwake, atakase madhaifu yetu, aondoe mivuto inayotusumbua na kutupeleka daima katika dhambi, kwetu sisi na wengine wote ambao hawako hapa tunaowakilisha. Tendo hili ni miongoni mwa matendo ya safari yetu ya sinodi, kukaa na Yesu wa Ekaristi kwa muda wa siku nzima. Tunazunguka nalo katika jimbo, tumeshafanya katika vikarieti ya Rombo kule Useri tangu asubuhi mpaka saa 1 jioni. Tukaja vikarieti hii ya Moshi Kibosho Mama, tukafanya tangu asubuhi mpaka jioni saa 1. Tukaenda Kilema Mama kule Vunjo, tukakaa na Yesu wa Ekaristi kwa muda wa siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni. Tukaenda vikarieti ya Hai, parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu kule Manushi, tukakaa na Yesu wa Ekaristi tangu asubuhi mpaka jioni. Tukawa tumemaliza vikarieti zote, lakini hapa tumekuja pamoja na kwamba mko kwenye vikarieti ya Moshi na tumeshafanya Kibosho Mama. Hapa ni katikati ya jimbo, hapa ni kanisa kuu, na parokia zilizotuzunguka na waamini wetu ni watu wa maana sana, watu wa pekee sana katika kanisa, kwa sababu wako karibu na kanisa kuu. Na hivi wao tumewaachaje? Maana labda kule Kibosho kulikuwa mbali, Kilema Mama kulikuwa mbali, Useri kulikuwa mbali. Kwa hiyo tumeamua leo ni siku yetu hapa mjini. Nyinyi ambao mmekamata jimbo, ni hii parokia pamoja na makando kando yake, Korongoni, Mlangoni, Takatifu Stefano, mpaka kule St. Joseph, mpaka kule Kikavu, mpaka kule Karanga. Nyinyi ndio wana mliozunguka kiti cha askofu, maana ni kiti cha Kristo, ni kanisa kuu hili. Baba Mtakatifu angekuja Moshi, mahali pa kwanza kuteremkia ni hapa, asali misa kwa niaba ya Wakristo wote, kwa sababu ni kanisa kuu. Ndugu zangu, tumekuja hapa leo, lengo ni hilo hilo. Tunafunga na tuna sali kwa muda wa siku nzima mbele ya Yesu Ekaristi, tukimwomba yeye mwenye nguvu, mwenye nguvu ya kukangua, ya kusafisha, ya kutakasa madoa, maeneo ya giza, maeneo yaliyo na mawingu meusi ndani ya nyoyo zetu, ndani ya nyoyo za watoto wa familia zetu, jamaa zetu, marafiki wafadhili, lakini pia hata watu wa serikali. Na sisi tunakaa hapa, tusipokuwa na serikali ya watu wenye uadilifu, mioyo yao kama haikujaa uadilifu na hofu ya Mungu, tutapata taabu sana. Na huko tunakwenda, tunaombea serikali, watu wote wanaoongoza watu wa Mungu. Mungu awakinge, Yesu awakinge, aweke katika uadilifu, katika hali njema, waweze kuongoza kwa kadiri ya matakwa ya Mungu, kwa sababu nafasi hiyo ni yeye amewapa. Tunaenda tunaombea ulimwengu mzima. Kule Marekani, ni ukiwa kule Marekani ukipita barabarani, kuna sehemu ambazo kwa kweli ni sehemu takatifu sana, wanamwabudu Yesu wa Ekaristi kama sisi kwa siku nzima usiku, lakini pia maeneo mengine ni machafu, wanatukana, yani unapita hapo wanaanza kutukana tu, kwani waniangalia, go away, foolish, you are looking at me, am I your father? Go away. Sasa anasema nimemkosea nini? Sasa watu wa namna hiyo nao ni Wakristo pia, nao ni wana wa Mungu. Watakujaje chini ya uvuli wa Mungu, chini ya uvuli wa wema na huruma ya Mungu na ufadhili wa Mungu? Hao watakuwa hivyo mpaka lini? Na wako sehemu mbalimbali.
Vijana wanaovuta bangi siku hizi, hata wa kwetu, vijana wa pombe kali, vijana ambao wameingia kwenye mambo ya ajabu, kucheza kamari kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo wameingia katika hali mbaya, wameanza kuvutwa hasa na uchafu wa sasa hivi wa kubadilisha maumbile. Wa mabinti wanakuwa wanaume na wanaume wanakuwa wasichana, na hayo madoa ya namna hiyo. Sasa huko nani ataingia huko aguze hiyo mioyo? Nani atawaombea? Nani atamuomba Mungu aingie huko? Nani atamuomba Kristo aingie huko abomoe huo uchafu ndani ya mioyo yao na wavute katika uvuli wa wema, huruma na wokovu wake? Ni sisi ambao tuko hapa tuna kazi kubwa sana. Tuna kazi kubwa sana. Ni kweli tunasali Mwenyezi Mungu atutakase kwanza sisi wanajimbo tuweze kuingia katika, tukubali mabadiliko. Tukubali mabadiliko, tufanye toba ya kweli na tuingie kwenye upya wa maisha. Maana huo ndio wito wetu, tufanane na Yesu. Ni moja ya mazoezi yetu, tunaomba kwanza tuingie hapo, lakini tusiache ulimwengu, hasa vijana wetu walioko mikoani, vijana wetu walioko mijini, hata hapa wako kwenye hali mbaya sana. Tusichoke kumlilia Yesu na kumwambia warudishe, bomoa, bomoa ukuta wa dhambi ndani ya mioyo yao, bomoa huu mvuto wa dunia ulioko ndani yao. Wanafikiri kwamba huko ndiko kwenye raha, ndio kwenye furaha. Hakuna chochote, ni maumivu makali. Wako mbali na Bwana. Kumbe ndugu zangu, zoezi hili ni zoezi takatifu sana, la maana sana. Tutaingia tena kwenye mazoezi mengine ya toba pia ya njia ya msalaba, kutembea na njia ya msalaba, tukizunguka maeneo mbalimbali ya jimbo letu tukiomba msamaha. Tutarudi kwa mama yetu Bikira Maria tukitembea na sanamu yake, kufanya maandamano katika maparokia yetu mbalimbali, kuomba neema ya kubadilika. Kubadilika ni kitu kizito sana. Yaani Mungu asipoingia ndani yetu, Mungu Roho Mtakatifu asipoingia ndani yetu, abomoe ukuta huo na hamu hiyo ya madhambi na mwelekeo huo, na tuamue kwa dhati kwamba sasa nimeachana na hiyo, naachana na hiyo, namgeukia Yesu, namchagua Yesu. Si kitu rahisi, kinahitaji nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu Baba, abomoe ukuta huo na atuvute kwake, atuvute kwake, tuwe chini ya uvuli wa mabawa yake. Sasa tunapokuwa na siku ya namna hii, tuielewe ya namna hiyo, na tuwe na uhakika kabisa kwamba tukiwa na imani ya dhati kwamba ambaye tuko magotini mwake ni Mungu, kwamba ana uwezo huo wa kututakasa na kuingia katika hali mpya, basi tuwe na imani kwamba hawezi kutuacha. Ni lazima tu atuingize, maana tuna imani naye, tuna imani, tunakuja kwake, tunakaa magotini mwake, si kwa saa moja, kwa siku nzima, hata kwa kuwakilisha, lakini bado tuko hapo kwa niaba ya walioko nje pia, tukimwomba hilo hawezi kutuacha. Lakini na sisi mioyoni mwetu tujiachie, tujiachie kwa Mungu Roho Mtakatifu, tujiachie kwa Kristo, tujiachie kwa Mungu, tumwambie sisi ni mali yako, hayo mengine yote tunajidanganya tu. Kwako ndiko kwenye furaha, kwako ndiko kwenye uvuli, kwako ndio kwenye imani na faraja ya kweli. Kumbe ndugu zangu, nimesikiliza katika somo la kwanza. Katika somo la kwanza kuna mafundisho mazito sana yanaendana na somo, yanaendana na siku ya leo. Bwana asema, chukueni maneno pamoja nami. Chukueni maneno haya pamoja nami, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote yanayotukabili, utuingize katika mbingu. Na sasa anamalizia anasema, ni nani huyo basi mwenye hekima? Ni nani huyo mwenye busara ambaye atamgeukia Mungu na kumwambia jambo hilo? Maana mwenye busara na hekima ya kweli ni yule anayetambua kwamba kuna Mungu, anatambua kwamba kwa sasa hivi hali yangu si nzuri, Sitausahau. Mungu anaapa, Mungu anaapa kwenye maandiko matakatifu, moyo unaonyenyekea, unaoonyesha kweli umekosa na ukawa magotini kuomba toba kutoka ndani na kudhamiria kufanya mema kwa neema yangu, kamwe sitausahau. Neno zito eh? Sasa ni kwa nini tunaogopa kuja magotini mwa Kristo, magotini mwa Yesu? Kwa lolote lile dogo na kubwa, moyo unaonyenyekea na kutubu, unaoanguka magotini mbele yangu na ukasema kweli hapa nimekwenda visivyo, kamwe sitausahau, nitaupokea. Na sasa kwenye Zaburi amesema, kwenye somo la leo amesema tukifikia hapo tutakuwa wenye harufu nzuri kama divai ya Lebanoni, yani divai iliyochujwa sana, divai ya siku nyingi yenye harufu nzuri. Daima maandiko matakatifu yanaeleza uzuri wa Mungu, furaha na ile heri ya Mungu ilivyo, kwa kutumia mfano wa divai iliyo njema, divai ambayo ni ya zamani, imekaa katika mapipa kwa muda mrefu, ina harufu nzuri nzuri inayovutia. Sasa tumeambiwa tukiweza kufikia hapo, tutakuwa ni watu wenye hekima na busara sana. Tutakuwa na harufu nzuri mbele ya Mungu, mbele ya Yesu, mbele ya jamii. Ndugu zangu, basi tuitumie hii siku vizuri. Tuitumie hii siku vizuri kwa kadiri tulivyopangiwa, na hata wale walio na nafasi tukae mbele ya Yesu wa Ekaristi hata kwa muda, kwa siku nzima. Mimi nimeona kule Useri, nikaona kule Kilema Mama, nikaona kule Kibosho, nikaona kule Manushi. Kumbe watu, yani kanisa limejaa. Useri tuna kanisa kubwa sana. Kanisa limejaa tulipokuwa tunafunga jioni mpaka kule nje kabisa watu wapo wanakuja. Tukaenda Kibosho, Kibosho mama ilikuwa ni hivyo hivyo. Tukaenda kule Kilema, tukaenda kule Manushi. Wiki mbili zilizopita haikuwezekana, watu wamebaki kule nje. Kwa hiyo tumekuwa tunasali ile baraka ya sakramenti kuu mwisho tukiwa na watu wengi kule nje kabisa, na hivi tukaona kumbe jambo hili Mungu anatuvuta. Yesu wa Ekaristi ana nguvu. Tunapotangaza kwamba yuko mahali, anagusa mioyo ya watu, inakuja. Hasa kama ametangaziwa, hasa kama ametangaziwa kwamba yuko amewekwa altareni kwa ajili yetu kwa siku nzima, amealikwa hapo. Yesu wa Ekaristi anavuta. Yesu wa Ekaristi anatikiza mioyo. Na sasa ni vizuri, nimeomba mapadri zoezi la namna hii, sio habari ya askofu kuzunguka tu na kuwa na Wakristo wangu asubuhi mpaka jioni, na mapadri kila baada ya miezi miwili wafanye kitu cha namna hii, waalike Wakristo wote, hata wapagani waje tu, hata wenye wachawi waje tu, hata walevi waje tu, maana wote ni wa Yesu. Aguze hiyo mioyo kwa namna anavyofahamu. Kwa ndugu zangu, tumshukuru Mungu anayetupa mazoezi ya namna hii siku hii ya leo katika parokia yetu na makando kando yake, na tuitumie vizuri, na iwe pia ni sehemu ya kujifunzia. Nyinyi mapadi mtakapoona Wakristo hapa watakavyojitokeza leo, maana yake nini? Wanasema mazoezi kama haya ni ya kwetu, ndio ambayo tunayapenda, ndio ambayo tunaamini kukaa na Mungu hivi ataturudisha nyumbani. Basi mwape mazoezi haya mara kwa mara. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie siku ya leo. Tumuombe Mama Bikira Maria atuombee, yeye aliye mwombezi wa kanisa linalosafiri. Tumsifu Yesu Kristo.